Good morning. Good afternoon. How are you?
Good afternoon, sir.
Yes.
Looking sharp.
Yeah, thank you. How long are we taking?
20 minutes.
Nashukuru sana kwa muda wako. Tuanzie jana mmezindua kituo cha kupoza umeme pale Ifakara ambacho kitasaidia wakazi wa kule. Maisha ya wananchi wa wilaya zile za Kilombero, Ulanga na Malinyi yatabadilika kiasi gani kutokana na kituo kile?
Kwanza niseme kwamba tunashukuru kwamba mradi huu ulikuwa unasubiriwa kwa muda mrefu, kwa sababu matatizo ya mikoa, wilaya za Kilombero, Ulanga pamoja na Malinyi ni maeneo ambayo yako karibu sana na vyanzo vyetu vya umeme. Ukizungumza Kidatu na Kihansi ndiko tunakozalisha umeme kwa ajili ya nchi nzima. Lakini bahati mbaya ilikuwa ni kwamba haya maeneo ambayo ndiyo chanzo cha umeme ndiyo yalikuwa yanaongoza sana kwa kukatika umeme kutokana na miundombinu ilivyokuwa mibovu. Na kwa hiyo serikali ikaamua kusema hapana, hakuna maana yoyote ya mahali ambako umeme unatokea wananchi hao hao wapate changamoto ya umeme kukatika katika au kutokuwafikia kabisa. Kwa hiyo serikali ikaja na mpango wa kujenga kituo kikubwa kama ulivyokiona ambacho thamani yake ni zaidi ya bilioni 20 kwa ajili ya kuhakikisha kuwa umeme unapatikana. Na kama mlivyoona jana ni kwamba kutakuwa sasa na line ambazo zitakuwa 4 ambazo zitakuwa zinajitegemea. Kwa hiyo kama kunatokea madhara mahali fulani unahitaji kufanya matengenezo, huhitaji kuwatoa wananchi wote, na hivyo kuwa na mahali ambapo unafanya matengenezo lakini umeme uweze kupatikana uhakika na usio katika katika. Sasa nini kitatokea? Tumeambiwa jana taarifa ya mkoa, kwa kipindi kifupi hiki viwanda 54 vya kuongeza thamani nafaka mbalimbali vimejengwa na vyote hivyo vitatumia umeme huu tunao. Na imani yetu ni kwamba baada ya muda vitajengwa vingine zaidi, kwa sababu sasa nishati itapatikana. Lakini upande wa Ulanga tuna madini ya mkakati yanayochimbwa, madini ya Ulanga hayo hayo au wengine wanaita graphite, lakini madini ya vito yanachimbwa kule, na yote haya yanahitaji umeme wakati wa uchimbaji, na kwa hiyo tutapeleka umeme kule kwa ajili ya kuwasaidia wachimbaji wetu wachimbe bila kutumia gharama kubwa. Sasa vyote vikitokea, pamoja na maisha mengine ya matumizi ya nishati, uchomeleaji na wafanyabiashara wadogo wadogo wenye saruni watafanya biashara yao, na imani yetu ni kwamba maisha yatabadilika.
Umesema kwamba tatizo ilikuwa ni miundombinu na ule ni mtambo wa kupoza umeme. Miundombinu imeimarishwa baada ya huu mtambo kuja au inafanyaje kazi hapo?
Miundombinu maana yake ni kwamba umeme ule unasafiri umbali mrefu sana kutoka mahali unakozalishwa, na ili uweze kuupeleka kwa wananchi ni lazima uupoze mahali fulani. Sasa kitu ambacho tulikuwa hatuna ni hicho, hapakuwa na mahali pa kupoza huo umeme, na kwa hiyo tumejenga hicho kituo kwa ajili ya kupoza umeme na kusambaza sasa hizo line kutoka watu wote kutumia line moja kwenda kupata line 4 zinazojitegemea. Kwa hiyo ndio ninachozungumzia habari ya miundombinu.
Naam. Tuzungumzie sasa swala la umeme kwa taifa kwa ujumla. Tumepitia kipindi kigumu sana cha miaka kama miwili iliyopita kukatika umeme. Na sasa hivi mambo yamekaa sawa, sio?
Yeah.
Unaweza kuthibitisha kwamba sasa Tanzania kukatika umeme ni historia?
Na niseme kwamba swala la kukatika umeme, nikisema kukatika umeme itakuwa historia, nitakuwa nataka kujifurahisha mwenyewe. Sababu chukulia mwili wa mwanadamu, yani mtu ulikuwa umelazwa hospitali, umetibiwa, umefanywa labda upasuaji, ulikuwa na uvimbe tumboni. Baada ya kutoka pale uje uambie sasa baada ya operation hii mimi kuugua ni historia. Mtu yote anayekusikiliza nadhani huyu mtu nadhani hafikiri sawa sawa, au basi ana furaha iliyopitiliza. Na mimi ninaamini ukiwa na furaha usiahidi. Ninachotaka kusema swala la kukatika umeme chanzo chake ni nini? Hiyo ndio nadhani ndio jambo la msingi sana. Kwenye nchi yetu kukatika kwa umeme kulikuwa kunasababishwa na tatizo kubwa la upungufu wa umeme. Kwamba tulikuwa tunahitaji megawatt 1470 mwezi wa 8 kurudi nyuma. Lakini uwezo wetu wa kuzalisha umeme ulikuwa unakwenda mpaka megawatt 1100. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tulikuwa na upungufu wa megawatt 300 na kitu, lakini huko nyuma ilikuwa megawatt 410 ndio ulikuwa upungufu. Kwa hiyo kwa sababu mahitaji na uzalishaji haviwingani, maana yake ni kwamba kuna mahali utakata umeme ili watu wengine wapate, wengine wasubiri baada ya masaa fulani, wengine unawakatia au unawapatia wengine kidogo kilichopo tukigawane taratibu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili inayosababisha umeme kukatika ni sababu ya miundombinu. Kwa mfano, kuna mahali fulani line ya umeme ni ndefu, kumetokea wakati fulani mti umeanguka, umeangukia line, Ile line ilivyoanguka, basi nguzo imeanguka, imepiga shoti, lazima grid itoe. Mahali pengine unakuta dereva anaendesha lori tu, ya bahati mbaya amegonga nguzo, ile nguzo imesababisha matatizo, hiyo line lazima itoke. Mahali pengine kuna watu wanafanya uharibifu tu, wezi wa miundombinu wanaohujumu miundombinu yetu. Kwa mfano leo kule Nyamongo kuna kijana mmoja wa miaka 19 amefariki, alikuwa anaiba copper wire kwenye miundombinu yetu, akapigwa shoti akafariki. Maana yake ni kwamba wakati amekata ile line, umeme uliondoka kwenye hilo eneo. Sasa waziri wa nishati akija kwako akakwambia kwa sababu tumeshapata uzalishaji unaozidi mahitaji, kukatika umeme itakuwa ni historia, huyo waziri atakuwa anataka kusema uongo na kutafuta makofi yasiyomhusu. Kwa hiyo tutaendelea kupunguza rate ya ukatikaji wa umeme, lakini ukatikaji wa umeme unaotokana na upungufu huo kwa kweli ndio tumemaliza, haupo na.
Hapo. Kitu kimoja ambacho nataka kuuliza Dokta ni kwamba ukiangalia kuanzia kipindi cha mwaka 2016 hivi mpaka 2021 kuna kipindi Tanzania ilipitia hakukuwa na tatizo kabisa la umeme.
Ndio. Ndio.
And then halafu baada ya hapo kukaanza kutokea matatizo. Kitu gani hasa kilibadilika? Kitu gani kilitokea umeme ikawa kama ghafla umeme haupatikani?
Kwanza ieleweke kwamba kutoka mwaka 2012 bomba la gesi kutoka Mtwara lilifika Dar es Salaam, na mwaka 2015 mwishoni tukaanza kuzima mitambo ya mafuta, tukaanza kutumia gesi. Wakati gesi inafika Dar es Salaam, vituo vyetu vya Ubungo na Kinyerezi vimeanza kutumia gesi. Mahitaji ya umeme na uzalishaji ukawa mkubwa kuliko mahitaji. Kwa hiyo tukafika mpaka megawati 1300 mahitaji, uwezo wetu wa kuzalisha wakati ule, mahitaji ya juu ya umeme kwa nchi nzima zilikuwa megawati 900. Kwa hiyo tulikuwa na ziada. Kitu kilichotokea ni kwamba maendeleo ya watu yameendelea kuwa makubwa sana. Mahitaji ya umeme yameendelea kuongezeka kila siku. Watu wanajenga, watu wanahitaji umeme. Na kama unavyofahamu, imekuja mradi wa REA, REA imepeleka umeme mahali pengi sana, mahitaji yameendelea kuongezeka, lakini hakuna chanzo kipya kilichojengwa cha kutupatia umeme. Ndio maana mwaka 2018 serikali ka project ikaona kule tunakokwenda kutakuwa na matatizo. Kwa nini? Kwa sababu maendeleo ni makubwa, lakini kiwango cha uzalishaji wa umeme kimebaki kuwa kile kile. Tufanye utaratibu wa makusudi wa kutengeneza chanzo kipya ili tukutane na mahitaji ya watu. Ndio wazo la kuendeleza mradi wa Julius Nyerere likaja. Sasa mtu akiangalia kipindi hicho ataona kwamba ukweli umeme ulikuwa haukatiki, lakini ukweli ni kwamba tulikuwa tumeingiza bomba la gesi na matumizi ya mafuta. Kama unakumbuka, tulikuwa tunatumia mafuta mazito, diesel, yote yale yaliondolewa kwenye uzalishaji wa umeme. Kwa hiyo tukawa na ziada. Kwa hiyo ile ziada wakati inatokea, kilichokuwa kinatakiwa kufanyika sasa ni kuongeza vyanzo vingine kwa kutabiri mahitaji mengine yanayokuja, na ndicho serikali ilichofanya mwaka 2018, tukaanza ujenzi wa mradi huo. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akasema kwamba umeme ulikuwa haukatiki kwa sababu ya chochote. Hapana, sababu ni hiyo kwamba wakati ule tumeingiza gesi, basi ilikuwepo holiday. Na sasa hivi tunaingiza Julius Nyerere, tutakuwa na megawatt 2115 juu ya hizi tulizonazo. Ninachotaka kusema miaka 10, 15 ijayo pungufu utatokea. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaendelea kujenga. Hivi ninavyozungumza, mkoa wa Pwani peke yake, mkoa wa Pwani una viwanda vipya 57, vyote vile vinahitaji umeme. Na viwanda vingine vinahitaji megawati 2, megawati 3, megawati 3. Mfano migodi mingi inajengwa kule. Sasa hivi tunajenga kule Ulanga, kuna migodi inajengwa, migodi mitatu, yote itahitaji umeme. Kule Geita wanahitaji kuzima kutumia mafuta, watu wa GGM waanze kutumia umeme wa TANESCO. Wale peke yao wanahitaji zaidi ya megawati 8, watahitaji kwa ajili ya kuendesha mgodi wao. Mgodi kama wa Mwadui, mgodi peke yake mmoja unatumia megawati 30, wakati mkoa mzima wa Shinyanga unatumia megawati 35. Kwa hiyo utaona kuwa mahitaji yataendelea kuongezeka, ni lazima kuendeleza vyanzo vingine ili tuweze kuiishi Tanzania miaka 50 inayokuja.
Kwa sababu katika mipango ya serikali ilikuwa ni kufikia megawatt 10,000 nadhani ifikapo mwaka 2025.
Ndiyo.
Sasa hivi tuna megawatt ngapi? Na 2025 ni mwakani tu.
Ndio, sasa ninachotaka kusema kwamba moja ni lazima kuwa na ambition, matarajio na uweke target kwamba tunahitaji tupate megawatt 10,000 itakapofika kipindi fulani. Lakini mchakato wa ujenzi wa hii miradi inachukua muda mrefu. Kwa mfano, Julius Nyerere imeanza kujengwa mwaka 2018.
Mpaka leo bado tunaendelea kukamilisha ujenzi tu kwa asilimia 97. Tuna miradi mingine ambayo tunaendelea nayo, Rumakali, Ruhuji, pamoja Kakono, miradi kama ya gas plant ya Mtwara megawatts 350, zungumza miradi ya Rusumo imekamilika. Yote hii ukisha kuijumlisha iko kwenye hatua mbalimbali za uendelezaji. Nitakupa mfano. Feasibility study au upembuzi yakinifu wa mradi mmoja kwa uchache unaweza ukachukua miaka 2, kwa sababu unahitaji kufanya uchumi wa ule mradi utaufanyaje uweze kukuletea faida. Moja, kwa mfano kama ni mradi wa maji, upime uangalie upatikanaji wa maji, tabia ya eneo hilo, upatikanaji wa maji, unahitaji maji kiasi gani, uzalishe kiasi gani, unahitaji mitambo ya namna gani, utalipaje fidia, utajenga line ya ukubwa gani, utajenga substation ngapi. Sasa hizi zote ni economics ambazo lazima uziweke kwenye karatasi uzione kabla ya huo mradi kuanza, ikupe uhalali kwamba huu mradi unaweza kujenga. Vinginevyo ukiona mahali pana maji ukaenda kujenga, utajenga baada ya wiki mbili maji yamekauka, halafu itakuwa white elephant haipo. Kwa hiyo nia yetu ya kupata megawatt 10,000 ni target ambayo tunayo, tunaendelea vizuri. Mpaka tutakapofika mwaka 2025 tutakuwa tumeshafika nusu yake ya kufika megawatt 5,000, na miradi mingine itaendelea kujengwa, na tuna imani tutafanya upembuzi tuone kwamba megawatt 10,000 tunazifikia baada ya muda gani.
Hii miradi hasa hii ya maji, mnafikiria nini sasa hivi? Kwa sababu dunia inabadilika inakwenda kwenye nishati mbadala. Tanzania inajiandaa vipi na haya mabadiliko, na kama miradi tayari imekushaanza na tunaona labda pengine miradi ya maji inaweza isiwe inafanya kazi baada ya miaka 10 kutoka sasa.
Hapana, kwanza ni mapema mno kusema kwamba miradi ya maji inaweza isifanye kazi miaka 10. Ndio maana tunafanya upembuzi yakinifu, tuna study kile chanzo cha maji kina tabia gani kwa muda mrefu. Unachukua labda miaka 20 tabia ile ya mto inakuwa.
Lakini nazungumzia teknolojia hiyo kupitwa na wakati au dunia kusonga mbele.
Kwanza dunia haiwezi kupitwa na wakati kwenye hydro kwa sababu hiyo ni renewable. Ni lazima tuseme kwamba dunia itaendelea kutumia chanzo cha maji. Hatari iliyopo ni kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi si tu ukame. Unajua watu wanadhani mabadiliko ya tabia ya nchi ni ukame peke yake, lakini pia mvua zisizokuwa na utaratibu. Kwa mfano El Nino inayonyesha unatokea mafuriko. Yote haya ni matokeo ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Sasa tunahitaji kwenda kwenye vyanzo vingine mbadala, badala ya kutegemea tu maji au gesi peke yake. Tutegemee jua, tutegemee umeme, tutegemee upepo, tutegemee joto la ardhi. Ndio maana miradi yote hii tunaiendeleza. Sasa toka tumepata uhuru hatujawahi kuwa na mradi mkubwa wa sola. Sasa hivi tunajenga mradi mmoja mkubwa pale Kishapu, megawati 150. Tunaanza na awamu ya kwanza megawati 50 na mkandarasi yuko anajenga. Tunafanya utafiti wa mwisho pale Kititimu Singida kwa ajili ya mradi wa jua. Hapa Zuzu Dodoma tunafanya kazi ya kufanya upembuzi na kupata mkandarasi kwa mtu wa kutuendeleshea huo mradi wa jua. Lakini miradi ya upepo ya Singida pamoja na mikoa ya Njombe na yenyewe tunataka tuiendeleze.
Hiyo yote ambayo ndio itaingia kwenye megawati 10,000 zile.
Ndio zote zitaingia. Na kwa mfano mradi mmoja wa upepo wa Makambako mmoja peke yake una zaidi ya megawati 600 kwa study zilizokuwepo zilizofanywa huko nyuma. Tunajaribu kuzi-update tuone zinafanyikaje. Sasa ukichukua yote ile ukijumlisha itakupa megawati 10,000, wakati huo tukifikiria kupata vyanzo vingine.
Rais Samia amekuwa ni kinara kwenye nishati safi ya kupikia, na tuliona juzi Faransa akiongoza watu. Sisi tuko kama Tanzania tuko tayari kiasi gani kwenda huko? Manake ukipita huko kote unaona watu wanatumia kuni na mkaa.
Kwanza swala la nishati safi ya kupikia, napenda nimshukuru sana kwa kweli Mheshimiwa Rais. Amekuwa na maono ya pekee sana. Kwa miaka mingi madhara makubwa ya nishati isiyokuwa safi yamekuwa yakiwaelekea sana wakina mama, na shughuli za uchumi zimekwaza, lakini kubwa zaidi uharibifu wa mazingira umekuwa mkubwa kwa ajili ya watu kujipatia hiyo nishati. Mheshimiwa Rais kufanya hili jambo ameokoa vitu vingi sana, ameokoa maisha ya watu, ameimarisha uchumi, lakini ataokoa mazingira ambayo kwa miaka mingi hekta karibu 424,000 zilikuwa zinakatwa miaka yote kila mwaka kwa ajili ya kutafuta mkaa na kuni. Sasa haya yote yatakwenda kutoka. Sasa kama serikali mnafanya nini?
Tuko tayari?
Issue sio kusema tu tunahitaji nishati safi ya kupikia. Issue ni kuchukua hatua zitakazosababisha nishati safi ya kupikia, moja, ipatikane; mbili, wananchi waelewe umuhimu wa kutumia nishati safi; lakini tatu, misitu ile ihifadhiwe. Na misitu ile ikihifadhiwa ndio tutapata hivi vyanzo vya maji vitakuwa vimelindwa, na baadaye tutazalisha umeme na vitu vyote vitakuwa vinakwenda sawa. Sasa tunafanyaje? Moja, tumezindua mkakati.
Mkakati ni document, mtu anaweza kusema hiyo ni document tu, document kama document, lakini lazima uwe na mahali pa kuanzia. Tumezindua mkakati maalum wa nishati safi ya kupikia ambao tumejipa malengo. Malengo hayo tunasema tutakapofika mwaka 2034, 30% ya Watanzania wote tuwatoe kwenye nishati isiyokuwa safi, tuwapeleke kwenye nishati safi, kutoka 6.9% ambayo tunayo sasa hivi, karibu 7%. Na nchi yetu sisi tuko nyuma, ukilinganisha wenzetu Kenya wako 23%, of course Uganda wako nyuma, wako 3%, lakini ukiangalia wenzetu kama Ghana wako zaidi ya 20% na wengine wamepiga hatua. Tunatumia modo hizo hizo za wenzetu ambazo wametumia miaka yote, na sisi tuna capitalize ili tuweze kufika. Sasa lazima tufanye hatua makususi, moja za kikodi, kuangalia mazingira ya kutoa nafuu za kikodi kwa wanaozalisha nishati safi pamoja na viwanda vinavyozalisha hizo vifaa au facilities za nishati safi. Kwa hiyo tutatafuta hizo nafuu za kikodi. Lakini mbili, tutaendelea kutoa elimu kwa wananchi umuhimu wa kutumia nishati safi na kutoa mfano, kwa mfano kugawa mitungi ya gesi, kuwapa watu majiko banifu, kuwahamisha watu kwenye matumizi ya mkaa na kuwapa mkaa mbadala ambao tunauzalisha hapa nchini. Yote haya nia ni kuhakikisha kwamba basi kila mtu aone kwamba nikipika kwa nishati safi utamu wa chakula unabaki kuwa kule kule. Kwa sababu moja ya kitu pia tunachokutana nacho kama changamoto kwa utafiti tulioufanya ni kwamba wananchi wengine wanaamini kuwa chakula kilichopikwa kwa nishati nyingine hakiwi na utamu sawa na kile kinachopikwa kwa kuni na mkaa. Sasa na yenyewe kuwatoa ni jambo ambalo linahitaji muda na elimu. Na ndio maana sasa utaona tumepiga marufuku kila taasisi inayopika chakula kuanzia 50 isitumie nishati chafu, itumie nishati safi. Magereza, shule za sekondari, hospitali, kila mahali ambako zaidi ya watu 100 wanapika, tumeamua kupiga marufuku matumizi ya nishati isiyokuwa safi. Nia yetu ni kuwasukuma watu waende kwenye nishati safi, watoke kwenye nishati isiyokuwa safi.
Kazi yako kama waziri wa nishati, nikirudi nyuma tu hatua moja, ilikuwa ngumu kiasi gani wakati ule watu wanakosa usingizi kwa kukosa umeme? Ilikuwa inakukosesha usingizi wewe mwenyewe kiasi gani?
Niseme kwamba namshukuru Mungu kwamba tumefika hapa, na mimi sioni kama tumefika mwisho, bado tuna safari ndefu ya kwenda. Usingizi niliokuwa naupata, nilikuwa naupata usingizi wa kuwaza Watanzania wanapataje umeme, kwa sababu ndio kazi nilipewa na Mheshimiwa Rais ya kushirikiana na wenzangu, taasisi na wizara, na hali hiyo ilikuwa haimfanyi kila mtu aone raha. Kwa hiyo hata mimi ilikuwa inanisumbua, kama ambavyo unaenda kanisani katikati ya ibada umeme unakatika, alafu watu wote wanajua wewe ndio waziri wa umeme. Unaona mchungaji anakuangalia, waumini wanakuangalia, utafikiri wewe ndio umeenda kuzima ile switch, inakusumbua. Kwa hiyo inafika mahali hata ukienda kanisani siku ya kusali, wewe badala ya kusikiliza mahubiri unaomba Mungu tusaidie tufike mwisho mwa ibada umeme huo haujakatika, kwa sababu ni embarrassment kubwa. Na mtu mmoja yuko TANESCO, baba yake ni baba mtoto wake anasoma shule. Umeme ukakatika, watoto wote wakamgeukia kwa sababu wanajua baba yake yuko TANESCO. Watoto wanamuuliza, sasa mbona umeme unakatika? Mtoto anauliza. So you can see ilikuwa ni jambo ambalo si jambo la kumpa mtu furaha, lilikuwa linasumbua na ni kitu ambacho namuomba Mungu kisitokee tena, kwa sababu kinakera, kinamkera rais wa nchi. Ukienda kwenye mitandao wananchi wanalalamika. Wenzangu wa TANESCO wanani wakati fulani nawaambia mko kwenye kikao, anasema mheshimiwa, kuna mengine yako nje ya uwezo wetu, hatuwezi kufanya. Naambia nisikilizeni, Watanzania hawajui kwamba kuna kitu kiko nje ya uwezo wetu. Wao wanachotaka ni umeme, wala msihangaike kujibizana na watu, tupelekeni umeme. Mungu akitusaidia tukapata umeme, haya maneno hamtayasikia, wataibua jingine ambalo na lenyewe lazima tulitafutie solution. Kwa hiyo kwamba ilikuwa inaninyima usingizi kiasi gani? Kiasi kikubwa, lakini namshukuru Mungu tumefika hapa, lakini bado tuna safari kubwa ya kwenda. Lazima tuweke akili yetu kwa pamoja. Na muhimu sana Salim, unaweza ukawa na huu umeme ukapata matatizo. Unahusianaje na wateja wako? Wateja wakigundua kuwa wewe ni kimbilio lao, hata kama hamna umeme watakuvumilia. Lakini ikifika mahali wewe uliyeko pale unaitwa TANESCO ni Mungu mtu, ili wakufikie mpaka wakupe rushwa, ili ufix tatizo fulani mpaka wakuone. Jambo hilo linakera zaidi, linaongeza uchungu kwenye kidonda ambacho kipo. Kazi yetu pia ni kubadilisha mindset ya watu wetu, wajue kwamba furaha yetu haipo isipokuwa wateja wamefurahi. Kama wateja wakufurahi, sisi hatuna furaha. Na ni bora ubaki na watu wachache ambao wako concerned na maisha ya watu kuliko kuwa nao wengi ambao wanaona ni kawaida.
Unajua kuna wakati fulani mtu anakaa kwenye tatizo hadi analizoea. Nilichowajaribu kuwaomba wenzangu tunaosimamia kwenye wizara, tusiyazoee matatizo. Hata kama tumekaa hapa muda mrefu, lakini tuone tatizo hili ni baya, tunatakiwa kuliondoa, na furaha ya Watanzania iwe furaha yetu. Tuwape umeme, wakiwa na umeme kila mmoja yuko salama, wao wako salama na sisi tuko salama
Na nimeona mifumo imebadilika siku hizi, unaweza kupiga simu ukiwa na tatizo na swali moja umesema umeme katika ulikuwa na wasiwasi ukiwa kanisani.
kabisa.
Watu wanataka kujua umeme pia ulikuwa unakatwa nyumbani kwako?
Oh yeah. Mgao ukija unatoa fida. Unajua fida na mimi nakuwa ni beneficiary wa hiyo fida. So ikitoka inatoka, na mimi nakuwa najua kwenye ratiba ya mgao wa leo basi na sisi hatutakuwepo. Kwa hiyo unasubiri muda wa masaa yako ya umeme kurudi na unajipanga unaendelea hivyo. Kwa hiyo ulikuwa unakatwa kila mahali.
Tuzungumzie uteuzi wako kuwa na naibu waziri mkuu, ni watatu nadhani katika historia ya Tanzania. Ulivyopata ule uteuzi ulijisikiaje?
Oh, wewe ungejisikiaje kama ungekuwa wewe? Nilishtuka, nikashtuka, nikashangaa kwa nini imetokea. Nikamshukuru Mungu, lakini nikamshukuru Mheshimiwa Rais aliyeona naweza kumsaidia, lakini nikapata mashaka makubwa sana. Najua kadri unavyokuwa hivi ujue ndivyo unavyoendelea kupata exposure kubwa, na hiyo exposure kubwa ina hatari zake. Shaaban Robert aliwahi kusema kumbikumbi akitaka, mchwa akitaka kuliwa anageuzwa kuwa kumbikumbi. Maana yake ni kwamba as you grow ujue kuna hatari nyingi zaidi, na matarajio ya watu yanabadilika, maisha yako yanabadilika binafsi, namna unavyoishi pia lazima ujiadjust kulingana na mazingira yaliyopo. Kuna kitu ulikuwa umekizoea kukiishi, lazima ujue kwamba siwezi kukiishi. Kwa hiyo niliupokea na mashaka mengi, lakini nikiwa na shukurani, na ndani ya shukurani nikiwa na maombi, Mungu anipe mwisho mwema kwenye jambo hili, basi liwe na matokeo. Najua mwisho wa siku sio kuwa na cheo. Kila mtu anaweza kuwa na cheo au kila mtu anaweza kuwa maarufu, lakini muhimu uwe na cheo ambacho kinaweza kuwa na matokeo, na matokeo ya makubwa ni kuwafanya Watanzania waone kwamba kuna serikali inayowahudumia na yule aliyekuteua aone na mtu ananisaidia. Sasa hili si jambo ambalo nasema nitajitahidi. Unafanya kadri unavyoweza kusikiliza miongozo, kusikiliza wanaohudumiwa, kupokea yote mabaya na mazuri. Akitokea mtu akasema huyu jamaa hakuna kitu, usimchukie yeye. Jaribu kujiuliza kweli anaposema hakuna kitu, ni kweli sina kitu? Na kama una uwezo wa kumpata kama Salim hivyo, mwambie wapi I can improve ili uweze kuona. Kwa hiyo nilipokea kwa shukurani, nilipokea kwa kwanza kwa mshtuko, maana sikuwa nimeandaliwa, hata sikuambiwa. Mimi nilikuwa busy tena siku ile nilikuwa najiandaa kwenda Australia, nilikuwa nimealikwa kwenye mkutano unaitwa Africa Under. Kuna mkutano mkubwa wa mwaka wa explorer wakubwa duniani. So nilikuwa na slot, nimeandaa maelezo yangu na power presentation, naenda kupresent kwa sababu Australia wakati ule walikuwa wanatuona Tanzania ni mahali ambapo tumefanikiwa sana kwa upande wa wachimbaji wadogo. So nilikuwa naenda kushowcase. Nimejiandaa na suti yangu, na siku hiyo nilikuwa bungeni najiandaa jioni niende Dar es Salaam ili nikasafiri. Basi nikaona lile tangazo, kwa kweli nilishtuka.
Kwa tangazo lilikujaje?
Nilikuwa tu bungeni, nikawa napigiwa pigiwa simu na watu, naona pigiwa simu sasa watu wale, niko bungeni naiminya. Baadaye mtu mmoja akanipigia simu, Simba Chaweni, unajua Simba Chaweni kakaangu.
Je.
Aambia hongera bana, nini umekuwa naibu waziri mkuu? Naona simu zinaongezeka. Sasa nikaangalia mle bungeni hamna mtu anayejua. Kwa hiyo nikachoropoka, nikatoka nje, nikaenda nyumbani kwanza. Niseme tu kwamba si jambo la kusema kwamba nilifurahi hivyo, nilishtuka kwa kweli, nilishtuka na chukua uteuzi ule kwa tahadhari nyingi kwamba kuna wajibu wa kufanya. Sio muhimu kuwa na cheo, lakini matokeo kwenye nafasi uliyopewa.
Najua yana sababu zake kwa nini alikuteua, lakini wewe unaweza kuniambia kitu gani hasa alikiona kwako?
Na kwa kweli nitakuwa najipa wajibu sio kuwa wangu. Aliyeniteua anaweza kujibu hilo swali vizuri kuliko mimi.
Na unawezaje kufanya kazi hizi mbili sasa? Maanake una naibu waziri mkuu na waziri wa nishati na nishati kama unavyoona ulikuwa na kipindi kigumu.
Kwanza nafanya kazi katika mazingira ambayo ni mazuri sana. Moja, nafasi ya naibu waziri mkuu, ujue nina viongozi watatu juu yangu, na rais mwenyewe ananipa miongozo mingi sana, makamu wa rais. Lakini niko kwenye ofisi ambapo kuna waziri mkuu. Na watu wasiconfuse, mimi ni naibu waziri mkuu, mimi sio waziri mkuu. Waziri mkuu yupo anaitwa Kassim Majaliwa Majaliwa, na yeye ndo ananipa miongozo. Na mimi siwezi kufanya kazi nikasema hii ni yangu, nafanya kwa niaba yake.
Pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais amenipa hii kazi, amenipa kumsaidia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa kazi ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu anazonipangia kunipa, naye anapima, anaona huyu pamoja na kazi ya kunisaidia na kazi ya nishati. Kwa ndio maana utaona kuwa kazi za nishati nazifanya, na huko kwenye nishati na mimi nina naibu. Naibu anaitwa Judith Kapinga. Binti mdogo, akili nyingi, anajua anachokifanya, anajituma sana wakati wote, ukimwona yuko concerned na mambo mbalimbali ya sekta ya nishati. Lakini pale ndani kwenye wizara yetu na makatibu wakuu wawili wabobezi sana. Mramba unamjua. Ukizungumza habari ya umeme, DNA ya umeme wa nchi hii Mramba anaijua. Tukiambia na ukweli, inawezekana wako wengi wanaojua. Lakini mtu anayejua umeme wa nchi hii kuanzia miundombinu, historia na nini na wapi tunakwama, Mramba anajua. Lakini na naibu katibu mkuu ambaye kwenye mambo ya gesi na mafuta ni bingwa duniani, sio Tanzania. Serikali ilimchukua Marekani, ameajiriwa huko, ikamleta hapa kuja kufanya kazi. Sasa ukiangalia na timu iliyoko pale, chemistry ya uweledi wa watu, lazima na mimi nikae chini nijifunze kwao. Kuna vitu wananifundisha, lakini mimi na shape direction ya wapi tunakokwenda. Sasa vyote vinawezekana kwa sababu ya teamwork. Hakuna kitu nafanya binafsi peke yangu, nafanya na wenzangu na wananisaidia kwa kiwango kikubwa. Na kwa sababu nimepata bahati ya kuja kwenye kipindi chako hiki, nichukue nafasi hii kwa kweli kuwashukuru sana watendaji wa wizara wote, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, makamishna wa gesi na mafuta, umeme, watendaji wote, wasaidizi wangu wote, ofisi ya naibu waziri mkuu, mawaziri wote, Jenista Mhagama, Deo Ndejembi na manaibu wao. Hawa watu ni very supportive kwa kila jambo ninalotaka kulifanya. Wakati mwingine nikibanwa na kazi, nikiwapo wanisaidia, wanaifanya vizuri na wala mtu aweze kugundua kwamba hii kazi sijaifanya. Kazi tulionayo ni kuhakikisha kwamba tunawahudumia Watanzania, Watanzania waone tofauti ya maendeleo kutoka leo na kesho kuwe na tofauti. Angalau hata kama ni hatua moja, lazima tuionyeshe.
Moja ya swali ambalo nilipoambia wenzangu kwamba nakuja kuzungumza na wewe wakaniomba nikuulize, tukiacha Dr. Biteko tunamuona kwenye TV na kwenye magazeti, Dr. Biteko ni nani?
Oh. Sasa hiyo leo nataka uniulize swali, unataka nijieleze jinsi nilivyo. Mimi naitwa Dr. Biteko, mwana Bukombe niliyezaliwa kijijini, na ni baba na watoto wangu watano. Nina mke mmoja anaitwa Benadeta. Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri, na ni mwakilishi wa wananchi wa Bukombe, wamenipa heshima hiyo toka mwaka 2015, lakini mimi ni mwalimu katika ngazi ya ualimu nimefundisha ngazi zote kwa kweli naweza kusema. Lakini naweza kusema tu kwamba mimi ni mtu ambaye napenda kujifunza wakati wote. Mtu yeyote ambaye ana kitu kipya nikigundua, hata kama naongea na mtu nikaona huyo ana cha kunipa, nitamtafuta baadaye anifundishe. Si tu kinachohusiana na kazi yangu, lakini hata kitu kingine kabisa. Kwa hiyo sitaki kuonyesha chochote zaidi ya kusema ndivyo ninavyojifahamu, lakini muhimu sio vile ninavyojifahamu, ni watu wananisemaje. Hilo ndo la maana sana.
Watu wanakuona ni mtu, nikitumia neno la Kiingereza, mtu serious, uko serious.
Hivyo ndivyo wanionavyo. Wewe unanionaje?
Na mimi nakufahamu pengine kidogo zaidi ya watu wengine.
Basi wewe wasema.
Na wakati ufanye kazi unacheza mpira, unacheza basketball?
Oh, nafanya michezo midogo midogo, nakimbia na vijana hapa wananifanyisha mazoezi kila siku. Kwa hiyo mimi napenda kuangalia mpira na napenda kuangalia basketball. Na kwa hiyo nyumbani kwangu sometimes I dribble basketball just for the sake ya fitness na ni vitu vya namna hiyo.
Okay. Safi bana. Na timu gani una support wewe?
Ya ndani? Sasa baada ya kuwa nimeingia ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuta boss ana timu. Kwa hiyo nikaunga hapo muda wa kazi na kuwa kwenye timu ya boss. Inaweza ikatokea jioni nikawa timu nyingine, lakini
Hatutaenda. Hatutaenda huko. Nashukuru sana mheshimiwa kwa muda wako.
nashukuru sana. Asante sana.
Asante sana.